Kubwa hapa nyumbani kwao ambayo inapeperusha ardhi hii ya Singida Black Stars katika huu mkoa wa Singida. Nikwambie tu ni timu tofauti tofauti ambazo zimepitia hapa mkoa wa Singida, lakini mara hii ardhi ya Singida imeweza kujua ama kupata ujio wa kombe, na kombe hili si dogo kwa sababu Kagame Cup inashirikisha timu mbalimbali za nchi mbalimbali na timu kubwa. Na nikwambie tu kombe hili Singida amelipata baada ya kuingia fainali na Al Hilal Omdurman pale katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, lakini mwisho wa siku Al Hilal Omdurman amekubali kuacha na kubakisha kombe katika ardhi ya Tanzania, lakini si Tanzania tu, lakini pia akawaachia vijana wa Singida ambao kwa sasa hivi sasa wako chini ya kocha Miguel Gamondi, ambapo ndio anakiinua kwa sasa timu hiyo au klabu hiyo. Lakini nikumbushe timu hiyo ni na chembechembe kadhaa ya wachezaji ambao wametokea katika klabu ya Young Africans, huenda nikawa fahari ya mashabiki ya wachezaji hao na pia fahari ya mashabiki wa klabu hiyo, kutokana na kwamba vijana wao wanafanya vizuri. Nikumbushe tu miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia kuna Khalid Aucho walikuwa wanakwambia ndio kiungo bora pale katikati, lakini pia kuna kijana mdogo ambaye ana maguvu mengi, si mwingine bali ni Kibabage. Hao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao mara hii wameweza kuachana ama kuagana na klabu ya Young Africans na kwenda kukitoa au kukinoa ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Lakini huu msafara unaoshuhudia ni furaha ya nyoyo za wale ambao wamevuja jasho katika dimba la KMC Complex, ili mradi kuhakikisha kwamba wanabakisha pointi tatu, wanabakisha kombe, lakini pia wanabakisha na heshima klabu yao ya Singida ikiwemo ndani ya nchi hii ya Tanzania. Hivyo Tanzania ni kwambia tu miongoni mwa nchi ambayo ina timu kubwa nyingi tu na mbalimbali, lakini nikwambie tu miongoni mwa timu hizo ukiachana na Singida kuna Young Africans, na hii ndio msafara ambao anaenda kuelekea kule kushuhudia jinsi ambavyo viongozi mbalimbali wataweza kuzungumzia ujio wa kombe na huu hekaheka ya wachezaji hao ambao wameweza kuleta heshima hapa Singida Black Stars. Mwingine ni Kubwa Mkambi, lakini nyuma kama niko na super director Shomari Mirambo. Endelea kusalia nasi ili uweze kupata habari kede kede ndani hii ya Wabobezi TV.
Hapa nilipo ni kwenye kilele cha eneo ambalo naweza kutambulisha rasmi kama hapa ni Singida, na kama unaweza kushuhudia ni wanakwambia ni Sundrop. Sundrop, si Sundrop vyovyote. Inaashiria kwamba ni alizeti, mti wa alizeti, lakini huku mbele yangu pia huku ndiyo sasa hamasa ama wale ambao wanakuja kuchangamsha huu ushindi huu wa leo, si wengine bali ni mashabiki wa klabu hii ya Singida Black Stars, ambapo Wanaweza kuja kwa shangwe tele kuelekea katika eneo ambalo wameandaliwa ili waweze kuhakikisha kwamba shughuli hii wanaweza kuifanya na kuitamatisha vyema kama ambavyo viongozi wa klabu hii ya Singida Black Stars wameweza kuiandaa hii shughuli siku ya leo, ikiwa ni siku kubwa sana kwa upande wao. Mashabiki hawa wenye upendo, wenye uzalendo na wenye shauku kubwa na timu yao ya Singida Black Stars. Leo hii ndio ile siku ambayo washabiki wengi ama watu mbalimbali wa Singida walikiwa wakisubiria kuhakikisha kwamba kombe lile linakuja na gari linavyoweza kushuhudia kwa mbele pale, ndio kuna kombe lile pale limeandikwa CECAFA Kagame Cup na dereva ndio anawakilisha kuweza kuliingiza gari ili liweze kuingia.